Hapa Ngome SACCOS ambapo wanaadhimisha miaka 15 ya kuzaliwa kwao toka chama kianze. Walianza mwaka 2007 na hii 2022 wametimiza miaka 15. Ngome SACCOS ni mojawapo ya vyama ambavyo ni vikubwa kwa maana idadi ya wanachama, ni chama cha pili kwa hapa Tanzania kwa ukubwa kwa idadi ya wanachama, wakitanguliwa na wenzao wa URA SACCOS. Ni chama ambacho katika kipindi cha miaka 15 kimekuwa kina manufaa makubwa kwa wanachama, kimeendelea kupiga hatua, wanachama wanaweka akiba, wanakopa mikopo aina mbalimbali ikiwemo mikopo ya maendeleo, mikopo ya elimu, mikopo ya ujenzi wa nyumba, wananunua magari kwa kutumia mikopo. Katika hizi siku tatu ambazo walikuwa wanaazimisha miaka 15 yao, moja ya siku waliitumia katika kutekeleza msingi wa ushirika, ushirika kuijali jamii, msingi wa saba. Wameweza kutoa vifaa katika hospitali tatu: Lugalo, hospitali ya rufaa ya Mwananyamala, lakini pia na hospitali ya Mwenge. Wamepeleka vifaa vya usafi, vyandarua na mashuka pamoja na sabuni za kufanyia usafi. Lakini pia wamekuwa ni wachangiaji wakubwa kwenye huduma za kijamii mara kwa mara, sio tu kwa mwaka huu kwa sababu wanaazimisha miaka 15, lakini kila mwaka huwa wanatenga katika bajeti zao kutekeleza huu msingi wa saba wa ushirika wa kuijali jamii, kurudisha chochote kwa jamii. Na toa wito kwa vyama vingine vya ushirika kuendelea na desturi ya kukamilisha ile misingi na maadili ya ushirika, hasa msingi wa saba, kwa pale wanapomaliza mwaka wanapokuwa na mapato ambayo waliyatenga kwa ajili ya kutoa huduma kwa jamii, basi waweze kufanya hivyo. Kwa kiasi kikubwa vimekuwa ni chanzo cha ajira, vinatengeneza ajira kwa wahitimu mbalimbali kutoka vyuo vikuu, lakini pia imekuwa ni chanzo cha mitaji, hasa hivi vyama vya ushirika wa akiba na mikopo. Wafanyabiashara, wanachama, watumishi ambao wako kwenye vyama vya ushirika wa akiba na mikopo wamekuwa wakipata mikopo mbalimbali na wamekuwa wakitumia kuanzishia biashara zao, na wamepiga hatua katika hilo kwa baadhi ya maeneo.